Wetu, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Niko hapa na mtoto wetu wa Embu, mtoto wetu, kijana wetu shujaa, Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Tuko na kiongozi kutoka pale magharibi, mtoto ya Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Niko na mama wetu, mama wa heshima, shangazi wetu, mama ambaye alisaidia Mwai Kibaki, mama tunamwamini, Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Hii timu inatosha haitoshi? Timu hii inatosha haitoshi? Timu hii inatosha haitoshi? Mnatuamini sisi? Tufukuze Kasongo? Tumeketi tumesikizana. Sisi yote tutaketi tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo, si ndio? Watu ya Runyenjes nimuulize, tukisikizana ni Martha Wangari Karua, mtampigia kura? Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukisikizana ni JB Muturi, mtampigia kura? Je, tukisikizana ni cousin wetu Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Na kwa wakisikizana ya kwamba Riggy G anatosha, mtanipigia kura? Kwanza nimwambie watu ya Runyenjes, wakisikizana ni Riggy G, mimi nitakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Na sisi Karinda tukuambie, sisi hapana wa rika yako, si ndio? Na sisi hapana uoga, usitusie sisi uoga. Sisi ni viongozi katika Kenya, na huwezi kupangia sisi chama ya kututisha. Na wewe Karinda, mimi nitakuja hapa kufanya kampeni, nitahakikisha umeenda nyumbani asubuhi na mapema. Na ni makosa wewe Karinda, hawa watu ya Runyenjes wakuchagua kama mbunge, wamekuchagua kama gavana. Unawezaje kutuma wakora kupiga watu ya Runyenjes kwenu nyumbani? How shameless, how mannerless can you be? Runyenjes is where you are born, where people elected you. They made you an MP, they made you a governor. You sent young people to beat your own people, your friends, your relatives, and the people of Runyenjes. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Uongozi wako Karinda umeisha leo, mene mene tekel. Karinda hadi asiende, ni bure, si bure? Amekosa aibu nyumbani. How can you send people to beat your own people? Wale wamekuchagua miaka yote, wale walichagua baba yako, wale wamekufanya gavana, unatia watu yako nyumbani aibu kukiwa na wageni, kuliko upeleke vijana jeshi, upeleke vijana polisi, upeleke vijana KWS, unapeana pesa ati vijana watupe mawe. Wewe bure kabisa, ukwende huko.